Ujumbe wako ni muhimu sana, ukauelekeza kwenye ukurasa wa Facebook wa MKUWI. Kumepambazuka vizuri, yapo mengi ambayo tunaamka nayo kutokea barani Afrika, na leo utaanzia pale nchini Sudan ambako mazungumzo yalikuwa yanafanyika kuhakikisha kwamba amani inapatikana pale nchini Sudan, na mazungumzo haya yalikuwa yanasimamiwa na Marekani kule Jeddah, lakini mazungumzo haya yamevunjika, na hii ni ishara nyingine ya kwamba yale mapigano ya wenyewe kwa wenyewe pale nchini Sudan kati ya vikosi vya serikali na vikosi vya RSF vitaendelea, na mauaji yamekuwa yakiendelea pale Sudan ya wenyewe kwa wenyewe, lakini pia mali za wananchi na mali za umma zikiwa zinaharibiwa kutokana na uchu wa madaraka. Watu wameshindwa kujishusha pale nchini Sudan ili kuweza kupata mwafaka wa taifa lao. Hilo tutaliangazia kutokea huku barani Afrika. Tumeona pale nchini Sudan mazungumzo yamekwama, na huu ni uroho wa madaraka.
Mhm.
Yaani uroho wa madaraka ndio ambao unaendelea kuitesa Sudan. Na sio Sudan tu, uroho wa madaraka unaendelea kutesa watu wengi hasa huku kwetu barani Afrika. Watu wameng'ang'ania madaraka, katiba zao wamezibadilisha ili tu wasalie madarakani. Na watu wengine wanadhani wao kwa sababu wako madarakani wao tu ndio ambao wanapaswa kuongoza. Wanadhani wao kwa sababu wako madarakani wao ndio wana akili kuliko watu wengine.
Mhm.
Yaani hilo ndo tatizo. Unapokuwa sehemu, amini kwamba wewe uko pale, kuna binadamu mwingine kama wewe aliyeumbwa ili awepo hapo.
Na anaweza akawa na uwezo zaidi ya wewe.
Na anaweza akawepo hapo na akaongoza vizuri zaidi ama akafanya vizuri zaidi kuliko wewe. Tatizo ni hilo tu kwamba sisi tukiwepo sehemu fulani, hata sisi hapa leo studio hapa tunaweza tukaamini kwamba sisi ndo tunaweza zaidi kuliko wengine ambao wako kule, lakini unaweza ukakuta hawa wanaotusikiliza wana uwezo mzuri zaidi kuliko sisi, isipokuwa hawajapata nafasi ya kuwepo hapa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo hiyo tuichukue tu wote, popote pale unapokuwepo, usijione kwamba wewe yani ndo wewe, yani wewe ndo unaweza kila kitu. Hapana, kuna watu wengine wanaweza sana, isipokuwa tu hawajapata nafasi ya kuonesha uwezo wao.
Ndio.
Sasa hata hawa viongozi walioko madarakani waamini ya kwamba wao wako hapo, waliumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu aliwaumba, Mwenyezi Mungu huyo huyo aliwaumba wengine. Hicho alichowapatia wao kwenye vichwa vyao, amewapatia hao wengine ambao hawajapata nafasi za kuongoza. Sasa unaona mgogoro huu ambao uko pale Sudani. Huko Sudani pale watu wanakufa, mali za raia zimepotea, watu wamepoteza maisha, watu wamekuwa vilema, nyumba za watu zimebomolewa, makazi ya watu yamebomolewa, mali za serikali zimevunjwa, zimeharibiwa. Ni kwa sababu tu watu fulani wanataka waingie madarakani na watu fulani hawataki kutoka madarakani.
Mhm.
Na sasa unaona maana ya mazungumzo kuvunjika ni kwamba pande zile mbili hazijafikiana.
Ndio.
Moja inaona tukiafikiana mimi nitatoka madarakani, na kama nikitoka madarakani kwa nini huyu aingie? Kwa hiyo bora tuvunje mazungumzo alafu tuendelee na vita. Uroho wa madaraka, ubinafsi.
Ila kwa sisi tunawaombea kwamba haya mazungumzo ya Geneva yaweze kufanikiwa ili basi hayo yanayoendelea huko Sudani yaweze kutoka, yaweze kuisha, kwa sababu wanaoathirika zaidi ni wanawake na watoto na wazee ambao wao hawana nguvu.
Yani wakati mwingine unajua yani huwa nafikiria nasema wakati mwingine ni kama yani tumepewa akili na ufahamu kuliko viumbe wote duniani, lakini wakati mwingine hatutumii akili zetu vizuri. Hatutumii akili zetu vizuri kama ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa amekusudia. Wewe fikiria, umepewa muda, umepewa nafasi, umeongoza kwa kiwango hicho ulichoongoza. Sasa unataka ung'ang'anie kwenye hayo madaraka na unasababisha watu wengine wanapoteza maisha. Yaani leo Sudani kuna watu wanakufa njaa kwa sababu tu ya vita. Kuna watu hawaendi shuleni kwa sababu ya vita.
Mhm.
Kuna watu wamehama makazi yao kwa sababu ya vita. Kuna watu wamehama familia zao. Kuna watu wamepoteza wazazi wao. Kuna watu wamepoteza watoto wao kwa sababu tu ya mtu mmoja ama watu wawili ambao wanang'ang'ania madaraka.
Mhm.
Hatutumii akili zetu vizuri. Wakati mwingine baadhi yetu hatutumii akili zetu vizuri, na hii itakuja kuleta matatizo makubwa sana huku barani Afrika kama watu wasipoacha ubinafsi.